Wanafunzi katika mji mkuu wa Kiev wanatarajiwa kuanza masomo hii leo siku ya Jumatatu kupitia njia ya mtandao. Siku ya Jumapili, yani siku ya jana, meya wa mji wa Kiev ametangaza masomo hayo kuanza tena, akisema masomo hayo yatatumia njia mbalimbali kulingana na hali ya sasa. Akinukuliwa amesema kwamba kazi muhimu leo ni kuhakikisha mji unaendelea kuwepo na kazi zinaendelea hata katika hali ngumu ya sasa ya sheria za kijeshi. Wanajaribu kututisha, hii haiwezi kufanya kazi. Umoja wa Mataifa kwa sasa unakadiria kuwa zaidi ya nusu ya watoto katika taifa hilo la Ukraine wamekimbia nchi yao kuepuka vita. Habari zaidi zinasema kwamba Urusi imelazimika kuondoa vikosi vyake kutoka eneo la Kiev mara baada ya kushindwa vibaya, na hiyo ni kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la Ukraine ambaye ametoa taarifa hiyo. Katika taarifa yake juu ya mapigano hayo, General Staff amesema kuwa makundi mawili ya kijeshi ya jeshi la Urusi yameondolewa na kupelekwa Belarus, hatua ambayo amesema ni mfano wa vitengo vingi vya kijeshi vilivyoshindwa kufanikiwa. Zaidi ya hayo, amebainisha kuwa kuna kupungua kwa kiasi kikubwa kwa vikosi vinavyoingia Ukraine kutoka Urusi na kuingia katika taifa lao. Katika tathmini nyingine ya hivi karibuni, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema Urusi imefanikiwa kuizuia Ukraine kibiashara, hasa katika upande wa kimataifa ya baharini kwa kuweka vizuizi vya majini katika pwani ya Bahari Nyeusi. Wiki iliyopita Urusi ilisema inapanga kuelekeza nguvu zake mashariki mwa nchi hiyo, ingawa tangu wakati huo ripoti za mashambulizi katika miji mikubwa zimeendelea. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyashutumu mataifa ya magharibi kwa kukosa ujasiri wakati nchi yake ikipigana kuzuia majeshi ya uvamizi ya Urusi. Akizungumza katika ujumbe wa video mapema, Zelensky amekosoa nchi za magharibi kwa kurushiana mipira juu ya nani na namna ya kukabidhi ndege na silaha nyingine wakati mashambulizi ya makombora ya Urusi yakiua na kukwamisha raia. Uvamizi wa Urusi ambao upo katika zaidi ya siku 30 umekwama katika maeneo mengi kutokana na upinzani mkali kutoka vikosi vya Ukraine. Mimi ni Harith Jaha.